Baada ya kufungwa mechi tatu mfululizo na Yanga, mpo tayari kucheza na Yanga?
Wakaingia kwenye
Tukasema tuko tayari na tulikuwa tayari.
Tupo tayari. Nikawauliza, ndio mpo tayari. Mnaona kesho Yanga mnamfungaje? Wakanipa uchambuzi hapa. Na tusiposhinda mwenyekiti ajiuzuru. Sitaki uzungumze sana mambo ya kujiuzuru hapa.
Lakini sikusema mambo
tupe risiti.
Tupe risiti.
kujiuzuru.
Ah ah.
Risiti hii hapa.
Nataka risiti hiyo.
Tulia mchungaji.
Ah, twende.
Tupe, geuka kwenye TV yako.
Risiti hii hapa. Mchungaji na Mwenda hawa hapa risiti yao.
Geuka kwenye TV yako. Mambo
Mpo tayari kucheza na Yanga kesho?
Tuko tayari.
Tuko tayari na kesho tunashinda.
Kikazi zaidi.
Na tunashinda kesho.
Naam.
Mbona mmeanza kupunguzana?
Goli za kutosha.
Hapana, Kasuga nini? Ndio maana natoa ushauri kwa kocha anisikilize Matola.
Mpo tayari?
Tuko tayari.
Naomba mwambie ni kwamba Kapombe wanamkubali kwa ili akimbia kunje cross.
Ya.
Alafu kurudi hamna.
Hawezi.
Sasa kwamba tunamwambia Kijili asiende, Kijili tatizo lake kukunja cross, lakini kukaba anaweza kumpokonya mtu mpira.
Ase. Ndio. Lira wakianza kukimbizana
Kukimbia anaweza, lakini Kapombe haendi. Namchukulia Misri kosa hilo hilo. Tunafungwa moja na Yanga, tunafungwa bao 5, magoli mawili yametokea kwake.
na Kosti. Ya.
Haya, mmeshazungumza maeneo yenye mapungufu na mmesema mpo tayari kucheza na Yanga.
Tuko tayari.
Yanga kawafunga mara tatu, mnamfungaje kesho?
Tunamfunga kwa sababu nini? Wanajua hata viongozi, kiongozi mmojawapo tuliyemchagua mwenyekiti Mangungu, nimemwambia akiona tumefungwa atuachie timu. Tutamteua Hassan Dalali mwenyekiti wa muda asimame pale. Katiba tumetengeneza wenyewe. Simba ni mali ya wanachama, kwa tusimhofie.
Mzee Mwenda, mbona? Bana, hiyo risiti imekwisha chukuliwa.
ilikuwa kama studio, mmoja anaimba mwingine anapiga back vocal.
Hiyo
Ndio ndio ndio.
wewe Nivo unasema wewe ukuongea, ila wewe ulikuwa chawa mzee Mwenda. Ndio, ndio, ndio.
Mimi swala la kusema swala la viongozi mimi sikutaja. Mimi nasema kwamba ushindi upo na ushindi tuliupata, lakini tulidhulumiwa.
Ushindi gani mmeupata?
Penalty ya kwanza, penalty ya pili ambazo kwa ni hadharani.
Sawa ushindi. Hayo matukio.
Ndio ushindi wenyewe huo.
Ungekosa penalty.
Pili, mimi sija kuona faulu eti, faulu inakuwaga offside.
Do.
Ya. Yaani alichofanya Kayoko mwenyewe anajua alichofanya mpaka leo.
Phone call.
Ama kwa kushawishiwa, ama kwa yeye mwenyewe, ama kwa maagizo, ila alichofanya yeye mwenyewe anajua. Ndio aletunyonga siku ya dabi. Mechi yetu tunashinda, ingestahili ubao uandikwe 2-1. Yanga lao lofungwa mimi sina lolote nao. Lakini sisi penalty mbili za hadharani. Ile ya Kibu ambayo ilikuwa ndani ya box akaitoa nje kama faulu, na ile nyingine ambayo Diarra alimrukia miguu nani? Ateba. Zote ziko hadharani. Na wale wanayanga kabisa. Wanayanga, tulia basi.
Yaani ngoja mbele ya Boka ningekuelewa.
Tulia, tulia, tulia.
Mchungaji, ngoja nani Kasuga.
Tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia.
Yaani unazozitaja wewe ndio
Mchungaji,
Tulia.
utatu.
ngoja nitasahau kukucrush. Mchungaji mara nyingi sana huwa anamfuatilia akija Kipenga Xtra. Na huwa ananena, anajisahau. Baadaye akija anasema hakunena. Twende kiuchambuzi. Katika siku ambayo Simba aliingia kimfumo ndani ya Young Africa ni dabi ya juzi. Walishindwa kumuelewa Max anacheza kama winga au ni pacha ya Ucho. Na mechi ya juzi Max alikuwa anacheza kama pacha ya Ucho. Kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Mudathiri aanzishe mashambulizi kwa spidi ambao wao hawana. Alafu penalty ya Ateba na Isa alikuwa anaangalia mpira kwenye screen akiwa anapetiwa petiwa.
Akili haikuwa pale.
Hakutulia kuangalia mpira. Na kama alikuwa uwanjani alikuwa anaangalia wacheza vigoma.
Twende Yakibu na Boka.
Sasa ngoja turudi kwenye line sasa. Sasa Kayoko alichotufanyia sisi.
Boka.
Unaona bwana, ilistahili ile mechi ingeisha 2-1. Ila Kayoko kitu alichofanyia ametunyonga hadharani. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kuna watu wanayanga, kuna watu wa mpira ujue. Mpira kama unajua unajua tu. Wanakuambia Simba alizulumiwa penalti zao. Ni kitu ambacho kiko hadharani. Yaani malengo ya kushinda yalikuwa pale pale. Na kuubonda, na swala kuubonda. Na kusema swala la kuubonda, waliobonda siku ile ndio sisi tuliobonda mpira siku ile.
Mbona kama fair.
Mwanzo mwisho. Na ukiangalia hata ball position, sisi ndio tuliongoza.
Tukizungumza fair.
Yeah.
Tumkumbushe Dube.
Yeah.
Fair ya Dube ile.
Afu yule alikuwa ni beki wa mwisho.
Itakiwa red card.
Red card.
Mimi nayasemea mimi ambayo mimi niliyoyaona.
Wewe
Hayo mawili.
Ya kwako wewe.
ile kuona.
Sasa afu
Hayo mawili hayo ndio yalistahili penalty
Wewe ile kuona.
Ibra.
hizi mbili.
Tena unajua tumemaliza kuangalia.
Kayoko mimi sijajua kwamba hata bodi la ligi wanampanga kwa
Sawa, tumemaliza.
Tupe nafasi,
sababu gani.
Mchungaji unatufokea.
tuliza pressure.
Sijajua.
Mchungaji subiri kwanza.
Usitufokee, twende taratibu, usitufokee.
Tumemaliza kuangalia mechi ya Yanga.
Asitupokee.
Tunapiga piga story huko, tunaangalia mechi ya Arsenal, yakatokea Saliba. Kasema hizi scenario zinafanya nini?
Zinafanana.
Ni vile vile scenario zinafanana.
Alafu